Fiston Kalala Mayele ni kama amewakasirisha mashabiki wa Yanga na wengine wameenda mbali katika mtandao wa Twitter mpaka kuanzisha pool ya kupiga kura kwamba Fiston atafanikiwa Pyramid au la. Unaweza kuona ukurasa wa Fiston Kalala Mayele ukiwa na wafuasi 718,000 na wafuasi hao wamekuja baada ya kuichezea Yanga. Tunafahamu wachezaji wengi wakifika Tanzania wamekuwa wakipata ushawishi mkubwa sana. Sasa picha ambayo imeleta matatizo makubwa ni hii picha, na ameweka picha zake tano hapa Fiston akipozi kuonyesha tight yake huku akiwa amependeza mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Na katika picha hii kuna shabiki mmoja maarufu sana wa Yanga anaitwa Akili F5, wengi wanamfahamu. Anakuwa na staili moja ya kuwa kama na vifaa fulani vya kivita waga iko navyo, na ni moja ya mashabiki wakubwa wa Yanga ambao wana ushawishi, akiwa na ukurasa wenye watu 197,000. Sasa yeye akaandika shabiki mkubwa wa Yanga anayechezea Pyramid. Huo ndio ujumbe ambao umeleta kizaazaa baada ya yeye Akili F5 kumwandika Fiston Kalala Mayele ni mshabiki wa Yanga ambaye anachezea Pyramid, akiamini kwamba Fiston Kalala Mayele kwanza ni Yanga kisha vitu vingine vinafuata. Yaani ameenda kucheza tu kule Pyramid, lakini ni mshabiki wa Yanga. Unapofikia mpaka kwa mshabiki ni kwamba huwezi kufanya kitu kwa raha kama kile kitu ambacho anakipenda kijafanya vizuri. Yeye akaandika shabiki mkubwa wa Yanga anayecheza Pyramid, lakini Fiston Kalala Mayele akamjibu, mimi ni shabiki wa AS Vita bana. Fiston anatoka AS Vita na hapa kaandika mimi ni shabiki wa AS Vita bana. Ujumbe umepokelewa vibaya na wengine ukiwafurahisha kwa maana watani, lakini mashabiki wa Yanga wengi wamepokea vibaya. Huyu wa kwanza ameenda amecheka sana, anaitwa Godi Deo Swaye, anaitwa Yulu Bruno akisema kula chuma hicho, acha kujipendekeza, kwa maana ya kumuita shabiki wakati yeye ni mchezaji alikuja professional na anaweza kucheza katika timu yote ambayo anahitaji. Huyu akamwambia umechambwa. Huyu mwingine akamwambia umeridhika na hilo jibu au tumwambie aje na jibu jingine? Mmoja hapa akamwambia basi mwanafamilia mkubwa wa Yanga anayechezea Pyramid, akiweka alama ya kulia kwamba hakutarajia kama Fiston ataweza kutoa jibu kali ambalo linaweza hata yeye kumuumiza katika nafsi yake. Aliamini kama kutakuwa na jibu ambalo ni fair sana kutoka kwa Fiston Kalala Mayele kuliko ni jibu ambalo amelitoa ambalo kama limemuumiza sana. Huyu akasema Makavu live. Mwingine akasema ha, usitusaliti bwana, wewe ni wetu, tuombe dua kesho kutwa tuwakande makolo tuwakere kabisa.
Makavu Live. Mwingine akasema ha, usitusaliti bwana, wewe ni wetu, tuombe dua kesho kutwa tuwakande makolo tuwakere kabisa.
Mwingine akacheka sana mtamuli. Huyu akasema da, mwanangu umetuaibisha wananchi wenzako, kwa maana alivyoonesha
Mwingine akacheka sana Mtamuli.
kumfurahisha, lakini Fiston kachomoa. Kwa hiyo unatukataa eh?
Huyo akasema da, mwanangu umetuaibisha wananchi wenzako, kwa maana alivyoonesha
Huyu akasema yeye ni mwanafamilia wa Pyramid bana. Huyu akasema sawa, tunashukuru. Kaonekana kutopokea vizuri kauli ya Fiston Kalala Mayele.
kumfurahisha, lakini Fiston kachomoa. Kwa hiyo unatukataa eh?
Mwingine akasema kweli, pata pesa tujue tabia yako, leo hii unakataa gongowazi wenzio.
Huyo akasema yeye ni mwanafamilia wa Pyramid bana. Huyo akasema sawa, tunashukuru. Inaonekana kutopokea vizuri kauli ya Fiston Kalala Mayele.
Huyu akasema AS Vita ni Yanga ya Kongo, kwamba wewe pia hiyo AS Vita unaisema ndo Yanga.
Mwingine akasema kweli, pata pesa tujue tabia yako, leo hii unakataa gongowazi wenzio.
Huyu akasema sasa wananchi tunakula heshima, wewe unasema kuhusu AS Vita ulikuja huna hata ya kumjibu hivyo huyu jamaa.
Huyu akasema AS Vita ni Yanga ya Kongo, kwamba wewe pia hiyo AS Vita unayosema ndo Yanga. Huyo akasema sasa wananchi tunakula heshima, wewe unasema kuhusu AS Vita ulikuja huna hata ya kumjibu hivyo huyu jamaa.
Huyu anaitwa Glory Rajab anasema hujui Tanzania ulikuja kutafuta hela, ushabiki wa na Yanga haupo. Huyu anasema Mayele Fiston, kwa hiyo ukicheza na AS Vita utawaachia wafungi.
Huyu anaitwa Glory Rajab anasema hujui Tanzania ulikuja kutafuta hela, ushabiki na Yanga haupo.
Huyu katumia lugha ya matusi sana, kwa hiyo siwezi kuisoma.
Huyu anasema Mayele Fiston, kwa hiyo ukicheza na AS Vita utawaachia wafungi.
Huyu Diana Sago anasema hawa wanajuana, mbona mnashadadia mambo. Simon Kidamui anasema Yanga hakuja kama mshabiki, alikuja kama mchezaji.
Huyu katumia lugha ya matusi sana, kwa hiyo siwezi kuisoma. Huyu Diana Sago anasema hawa wanajuana, mbona mnashadadia mambo.
Elewa neno mchezaji, uto wewe. Huyu anamwambia ha, jamani, sio Singida.
Simon Kidamui anasema Yanga hakuja kama mshabiki, alikuja kama mchezaji.
Mwingama Mbeleko umesahau Mayele.
Elewa neno mchezaji upo.
Huyu alimjibu Ally Kamwe kwamba mkandaji ipo naye anamjua vizuri, na huyu amesema umeanza kutusaliti.
Huyu anamwambia ha, jamani, sio Singida. Mgama Mbeleko umesahau Mayele.
Kwa hiyo umepokelewa tofauti tofauti. Sema mwamba wangu mimi nakuambia ugombane nao Pyramid weturudishie mtu wetu huyu Musonda hapana, sijui kumfundisha jinsi ya kufunga bro.
Huyu alimjibu Ally Kamwe kwamba mkanaji ipo naye anamjua vizuri, na huyu amesema umeanza kutusaliti. Kwa hiyo umepokelewa tofauti tofauti. Sema mwamba wangu mimi nakuambia ugombane nao Pyramid turudishie mtu wetu Musonda hapana, sijui kumfundisha jinsi ya kufunga bro.
Kwa hiyo Mayele unatukataa wananchi, hii imeenda. Welcome Lunyasi ni Simba next season. Huyu akacheka alisema ulisema wewe ni shabiki wa Yanga, anaitwa Yasini 50 na ni shabiki wa Yanga, kaweka cover ya Yanga.
Kwa hiyo Mayele unatukataa wananchi, hii imeenda.
Kwa hiyo mashabiki wamepokea tofauti tofauti, wengi wakionekana Kama hawajapenda kauli ya Fiston Kalala Mayele yeye kuonekana wazi kama kuwakataa wanayanga baada ya mshabiki Akili 5000 kujaribu kumfurahisha.
Welcome Lunyasi ni Simba next season. Akacheka akasema kusema wewe ni shabiki wa Yanga. Anaitwa Yasini Msimu, mshabiki amevaa kava ya Yanga. Kwa mashabiki wamepokea tofauti tofauti, wengi wakionekana kama hawajapenda kauli ya Fiston Kalala Mayele.